ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam: wattaqi da'watal madhlumi fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab. Hadithun muttafaqun alayhi. Leo biidhnillahi taala tutazungumzia dua ambayo inakubaliwa, nayo ni dua ya aliyedhulumiwa. Dua aliyedhulumiwa yani. Na huku nyuma huku tulipokuwa tunachukua kile kijitabu au yale mawaidha ya kukumbushana ya kwamba mjali Allah, muhifadhi Allah atakuhifadhi, tulizungumzia wale makhalifa wale wa Bani Abbas, Abbasia, dola ya Bani Abbas ambayo ilikuwa Baghdad, yani jinsi wale wa mwisho walipopata mateso kwa sababu ya dua za waliodhulumiwa, mpaka mmoja wao akasema sisi tumeghafilika nayo. Wale mawaziri pia kina Baramika, yani sisi tumeghafilika wakati wa Harun ar-Rashid, sisi tumeghafilika, lakini Allah hajaghafilika wala Allah hasahau. Sasa dua, na hii ni hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhu ya kwamba Muadh qala, Muadh amesema ba'athani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alinituma mimi mtumi wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kisha miongoni mwa mambo ambayo ameniambia ya mwisho, wattaqi, naogopa sana, da'watal madhlumi, da'wa dua ya aliyedhulumiwa, fa innahu, hakika dua hiyo yake, laisa bainaha, haina baina ya hiyo dua, wa baina Allahi, na baina ya Allah kizuizi, hakuna kizuizi. Yani dua ya aliyedhulumiwa inakwenda moja kwa moja direct na haraka kwa Allah, haina kizuizi cha aina yoyote. Yani hata huyu mwenye kuomba dua akiwa si Muislamu, akiwa ni dhalim, akiwa ni asi, akiwa ni fasik, akiwa ni muovu, lakini pindi anapodhulumiwa, taban yeye ikiwa naye amedhulumu, dua itamshika akiwa ni dhalim. Lakini sasa wewe umemdhulumu yeye, dua yake nayo inakwenda moja kwa moja. Na hii baada hii hadithi ya ambayo ni muttafaqun alayhi, hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam nyingine inasema da'watul madhlumi mustajabatun, da'wa ya aliyedhulumiwa inaitikiwa, inajibiwa. Wa in kana fajiran, hata ikiwa huyu mtu mwenye kuomba ni fasiki, ni muovu, ni asharati, ni mfisadi, dua yake inakubaliwa, kwa sababu fafujuruhu ala nafsihi, fafujuruhu, uovu wake, ufasiki wake, ufisadi wake, uasharati wake uko ndani ya nafsi yake, uko kwake yeye. Na hii ni hadithi ambayo wanavyuoni wengi wamesema ni hadithi hasan, kama Sheikh Al-Albani katika Sahih Al-Jami wal-Aini na Ibn Hajar katika Fath Al-Bari na vile vile Al-Haythami katika Majma' Az-Zawaid, wote wamesema hadithi hii ni hasan, hadithi ni hadithi iliyo mzuri. Kwa hivyo ni muhimu sana jamani, ni muhimu sana jamani, tutahadhari mno tusiingie katika kudhulumu wanadamu wengine, kwa sababu kama mshairi anavyosema, wewe unalala lakini uliyemdhulumu halali, na jicho la Allah halilali vile vile. Kwa hiyo kila wakati anamsikia, anasikia yale malalamiko yake na zile dua zake. Biidhnillahi taala, mpaka katika ukumbusho mwingine ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.